Haya, sasa nilikuwa nasema ukiangalia kwa hao watu wote, unaona vijana wako hapa wengi hawana kazi. Mtu anatoka kwa nyumba anaenda tu kutembea tu, arudi jioni wasikutane na landlord, kama ako na mtoto asimsumbue, si ndio? Na hata si vijana pekee, kuna wazee wengi hapa wako na familia but kazi haiko. Na hapa ukiangalia, tuongelee tu case in study hapa hii Ruben, tuko na kampuni ngapi hapa ndani? Kazi ya Climate Works inaletwa hapa mara ngapi? Si ni mara mingi? Lakini ni watu wa gani wanapata hiyo kazi? Watu wa kutoka places zingine. Unapata mtu anatoka Lunga analetwa kazi asafishe Ruben, na hiyo ndio tunataka kukataa. Kama ukiangalia vijana wengi hapa sasa hivi, hata wale wako na kazi, hizo kazi haziko sustainable. Mtu unapewa kazi, ukishalipa rent na ununue chakula, kila kitu imeisha. Na hii yote ni trickle down effect yenye inatoka kwa serikali kubwa mpaka hapa chini, si ndivyo? So mtu asituambie hatufai kuuliza serikali kitu, tunafaa kuuliza my friend, kwa sababu 2022 watu wengi hapa waliamka wakachagua, walikuwa wanaamini Ruto, si ndio? Lakini sasa hivi watu wako very disappointed. Watu wengi sasa hivi kuna pahali ukijaribu hata kutetea serikali inakuwa very hard, inakuwa ngumu. Unajaribu kusema kenye serikali imefanya hatuoni, inakuwa ngumu. So ndugu yangu, kutetea serikali at this point ni ngumu sana eh? Na verdict itakuwa 20 2027, si ndio? Walisema ni one one.
Swali
Yes.
Wabunge power. Bila shaka mimi nataka kumuuliza mwenzangu swali. Wewe unasema hatuna sababu ya kuuliza serikali swali. Una sababu ya kuuliza serikali swali. Mimi nikikuuliza hivi, serikali zimepeana license kwa madawa ya kulevya, ndiposa makampuni iko na idhini ya kuendesha biashara na ndiposa mnafanya kazi huko. Kutetea serikali.
Mi sijasikia serikali.
Nimesema
ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi.
Sorry, sorry. Nimesema anasema hakuna sababu ya kutetea serikali. Serikali imepeana license kwa makampuni kwa ajili ya madawa ya kulevya, na sasa ndio nauliza, hawezi tetea serikali kwa sababu imetengeneza kazi kwa vijana?
Tuongeze.
Kazi kwa vijana kwa makampuni in what way? Jaribu kuelaborate kidogo. Madawa in what way? Kuna mtu ame
Hata ground.
Time yangu ijaisha.
Yes,
Yes.
ndio, wewe endelea.
Yeah, okay. So ndio hii nakuambia, unaona zile reasons wanaleta za kutetea serikali hazionekani, hazionekani. Na ukikuja na kitu ya supporting the government, kindly come with evidence, tuoneshe ndio hii imefanywa na imesaidia watu fulani, si ndio? Sasa si hatukatai serikali ilisema itaunda affordable housing, ilikuwa iunde more than 200,000 jobs, si ndio?
Swali.
Yes.
Asante mwenzangu, nimeona ni kama una point, unatafuta point zangu ndio upate zako. Swali ya kwanza na kuwekea kwa meza ni hivi, are you aware kwamba serikali inafanya recruitment ya youths saa hizi?
Recruitment gani? Kuja tu tafadhali, please. Kuja tu tuambie recruitment gani, si ndio? Mimi nimesema affordable housing, serikali iliweka kazi ngapi? 200,000, si ndio? Tuambie tu recruitment wapi? Ni NYS? Ni kufanya kazi mtaani? Ni nini?
Kwamba ni kama uko aware. Sasa mimi nimekusomea, nitakwambia kazi yenye iko ni hii. Sasa mnapiga kelele ya nini bwana? Nani aliwafunza kupigia wadozi kelele? Haya, kazi ni hii. Kazi iko, kazi ya mtaani ambaye Watu wa NYS, mtu yoyote alienda training wa ya NYS amepewa privilege kwamba yeye ataandikwa wa kwanza, atakuwa amepewa privilege as a supervisor. Lakini nyinyi vijana mnafaa kuapply, mtafute hizo kazi. Kazi ya mtaani imekuja ambayo serikali imeleta. I think itakuwa ina employ over 780 people within the Nairobi.
700 700.
780, over 780.
Ndugu yangu, naomba tu ufanye research yako. 780, hata watu 780 wanaweza fanya kazi Ruben. Ruben peke yake watu 780 wanaweza ng'arisha Ruben. Mtu anatuambia Nairobi mzima 780 watu wanaweza.